Hii ni biashara kubwa sana, na hii biashara inawaingizia hawa mabwana faida bilioni 5 za Kitanzania kwa siku Jamani, matajiri wote duniani wamehamia kwenye nini?
Moja.
Yaani faida iliyotengenezwa ndani ya masaa 24 ni 3.4 T. Huu utajiri huu umeingizwa ndani ya masaa 24 ambao wamewekeza kwenye huu mfumo. Tunavyoongea mimi na nyinyi, wanakula kuku kwa mrija. Unavyosema maisha ni magumu, mwambie jirani yako wewe ndio mgumu. Fedha zinazoshikika zinaingiza faida BOT na benki zingine bilioni ngapi za Kitanzania? 5 billion per day kwenye cryptocurrency. Tumeona bei gani?
3.4 trillion.
US. Utajiri huko wapi? Watu wanaenda kutajirika mno watakaojifungamanisha na hizi biashara. Sisi tunalo jukwaa ambalo tumesajiliwa kisheria, linaitwa My Legacy Chain Ecosystem. Ni jukwaa ambalo tumesajiliwa na tunakwenda mwaka wa 3. Mfano, unazo hizi milioni 200, unataka kuzitoa zote, kesho uende Uturuki ukachukue mzigo, hivi watakuruhusu uzitoe zote milioni 200? Sasa hizi fedha za nani? Za kwao benki au za kwako wewe? Ndipo pale nikawaambia hizi fedha hatuna uhuru kwa sababu zipo kwenye mfumo unaoitwa centralized. Huyu bwana akatweet akasema, nimekuja na fedha, fedha ambayo nimekuja nayo haitakuwa chini ya serikali yoyote. Hii fedha itakuwa ni decentralized currency. Hii ni centralized, iko chini ya serikali. Lakini hii aliyoibuni huyu bwana akasema itakuwa haitakuwa na mtu kati, ni wewe na mfumo wa internet. Uko chumbani umevaa bukta, unafanya muamala, unafanya manunuzi popote unapotaka. Hebu tuseme blockchain. Ni mara nyingi tumemsikia Mheshimiwa Rais anatoa maagizo kwenye vyombo vya fedha, vyombo vya dola, nendeni mkajifunze hili dubwana linaloitwa blockchain and cryptocurrency. Sio mara moja au mara mbili. Na ni kwa sababu gani? Mheshimiwa ameshaona kinachoendelea nchi za jirani, na anaonya kabisa, anasema jamani, wananchi wakitutangulia huko itakuja kuwa changamoto kwetu. Dunia imehamia kwenye teknolojia inayoitwa blockchain. Blockchain ni daftari huru, tunasema ni ledger inayotunza miamala ya fedha za mtandaoni. Na hii blockchain imeanzishwa Marekani mwaka 1989. Imeanzishwa Marekani na jeshi la Marekani mwaka 1989. Makusudi ya kuanzisha hichi kitu kinachoitwa blockchain ilikuwa ni kudhibiti udukuzi. Watu akaunti zao zilikuwa zinakuwa hacked, watu wanaibiwa fedha. Ilipoanzishwa hii blockchain imekuwa ikitumika, yani tunavyoongea na nyinyi, Japan wanakusanya kodi kwa kutumia nini? Na huu ni mwaka wa 10 toka wameanza kutumia blockchain. Russia wanatumia nini kwenye kukusanya nini? China wanatumia nini? Ya Tanzania imeshasukwa. Ya Tanzania imefanyaje? Muda wowote inaingia kazini. Kwa hiyo ni wewe ujiweke katika mazingira ya kujua blockchain ni nini. Na kwa kuwa hili jambo limejificha katika swala zima la utafutaji, hatuna budi tujichanganye, tuelewe. Huo ni msamiati wa kwanza. Msamiati wa pili unaitwaje? Tunazungumzia blockchain and cryptocurrency. Kabla sijaizungumzia hii cryptocurrency, kwa sababu cryptocurrency ni fedha kama fedha zingine zozote zilizopo duniani, lakini hii ni fedha ya kitofauti. Nitoe mfano, pesa ya Tanzania inaitwaje? Inaitwa T shillings. Ya Kenya inaitwaje? Kenya shillings. Ya Marekani inaitwaje? USD. Hizi fedha zinazoonekana na kushikika, wataalamu wanaziita fiat money. Fiat money ni fedha unayoweza kuiona na kuishika. Hizi fedha tunazoziona na kuzishika ziko chini ya mamlaka ya serikali husika. Ya Tanzania hii inayoitwa T shillings inachapishwa na mamlaka inayoitwaje? Kila mmoja atoe noti alionayo, kwa mwepesi. Sasa mamlaka inayochapisha hizo fedha inaitwaje? Angalia vizuri hiyo noti. Hiyo noti hapa juu imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania. Angalia. Hii ina thamani ya shilingi ngapi? Hili ni karatasi linachapishwa na nani? Yaani fedha iliyopo hapa ndani, angalieni kuna hizi namba. Hizi namba hapo unaona zinaishia na 10, inaishia na ngapi?
48.
48. Hizi ni 10,000.
Za kwako namba za mwisho zinaishia na ngapi? 51. Ya kwako si ni 10,000? Inaishia na ngapi? Mmeona namba ni tofauti. Hizi ndizo zinazowakilisha fedha. Ukitumiwa fedha kwenye simu, kinachoingia kwenye simu ni kitu kinachoitwa alpha numerical. Hebu sema alpha numerical. Yaani ni namba zilizochanganyika na herufi, alafu linakuja neno linasema imethibitishwa, umepokea kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo hizi namba hizi, wakati tunasoma form 4 kuna somo, kuna topic ilikuwa inaitwa logarithms, mnakumbuka? Imekuwa incorporated kwenye kitu kinachoitwa blockchain. Sasa hizi fedha hizi, hii ni ya kwako eh? Si ndio? Hiyo ni ya kwako na hizi ni ya kwako, umeishika. Hatuna uhuru nazo. Hello? Hatuna uhuru? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hizi fedha hizi kwanza zote zinatunzwa wapi? Mbona tumenyamaza? Zinatunzwa wapi? Benki. Zikishachapishwa hapa zinakuwa distributed kwenye benki. Benki wana biashara yao, na hiyo biashara yao inaitwaje? Soma kwa sauti. Inaitwaje? Kwa kirefu ni foreign exchange. Ukiingia benki unakutana na ubao kama huu. Hapa juu umeandikwaje? Hapa mbele wameandika buy, alafu wakaandika nini? Biashara yao benki wanatumia mitaji yetu sisi, mimi na wewe, kufanya biashara inaitwaje? Mfano, hizi fedha unazo milioni 100, una akaunti benki gani? Una akaunti benki gani? CRDB. Mfano unazo hizi milioni 200, unataka kuzitoa zote, kesho uende Uturuki ukachukue mzigo, hivi watakuruhusu uzitoe zote milioni 200? Sasa hizi fedha za nani? Za kwao benki au za kwako wewe? Ndipo pale nikawaambia hizi fedha hatuna uhuru, kwa sababu zipo kwenye mfumo unaoitwa centralized. Hebu sema centralized. Centralized manake ni mfumo ambao una mtukati anaitwa nani? Mfumo ambao una human factor, ana control wewe kuzitumia zile fedha. Ukiwa uko uwanja wa ndege unaondoka nje ya nchi, kuna kibao pale cha mamlaka ya mapato wamekuandikia kabisa, ukiwa na dola kuanzia dola 10,000 na kuendelea, tuwekee maelezo hapa, hizo fedha unazipeleka wapi? Nani ashaona kile kibao pale uwanja wa ndege? Sasa fedha za kwako, kwa nini waanze kukugasi? Ni kwa sababu hizo fedha wao wanazifanyia biashara inayoitwa nini? Hii ni biashara kubwa sana, na hii biashara inawaingizia hawa mabwana faida isiyopungua bilioni 5 za Kitanzania kila siku. Hebu sema 5 billion. Kuna mmoja amenyamaza, ile mizimu ya kimaskini naiona. Hebu rudia tena,
5 billion.
kwa siku hivi.
Moja.
Ushakutaga benki iko uchochoroni? Majengo ya benki yapo aje? Na ndani ya benki wamefunga feni, kacha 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 kacha. Kuna nini? Hiyo faida wanatengeneza bei gani kwa siku?
5B.
Mtaji wanautoa wapi? Kwangu mimi na wewe. Ukienda ukiweka milioni 50 papo, ukigeuka wanasema da, likapate zingine lizilete tu. Na ukizitaka zote hawakupi kwa sababu wameziingiza kwenye mzunguko. Ukizitoa kuna kitu kinaitwa makato. Hello? Tumeelewana mpaka hapo? Sasa hizi fedha hizi zimefikia mahali hazitakuwepo tena duniani kwa sababu dunia inabadilika. Hizi fedha kutokana na huyu bwana anayeitwa Mtukati, ilifikia muda ni mwaka 2008 dunia ilipigwa na kitu kinachoitwa economic crisis. Hebu sema economic crisis.
Economic crisis.
2008 dunia ikachapwa na mtikisiko wa kiuchumi, thamani ya dola ikafanyaje? Ikashuka, matajiri wakapoteza hela nyingi sana. Walivyopoteza zile fedha, wale matajiri wakaitana. Matajiri wote duniani wana chama chao. Zile nchi tajiri duniani zinaitwaje jamani? Zinaitwaje? Zimekuwa 20 mzee, sio G7 tena, G20. Wakaitisha kikao, wakasema jamani, njooni tusemezane, yeyote mwenye wazo aje atushirikishe. Akajitokeza bwana mmoja, mpaka leo hajulikani kama ni mtu au taasisi. Huyu bwana wengi tumemsikia, anaitwa nani? Satoshi Nakamoto. Huyu bwana akatweet akasema, nimekuja na fedha, fedha ambayo nimekuja nayo haitakuwa chini ya serikali yoyote. Hii fedha itakuwa decentralized. Hebu sema decentralized.
Decentralized.
Itakuwa ni decentralized currency. Hii ni centralized, iko chini ya serikali. Lakini hii aliyoibuni huyu bwana akasema itakuwa Haitakuwa na mtu kati, ni wewe na mfumo wa internet. Uko chumbani umevaa bukta, unafanya muamala, unafanya manunuzi popote unapotaka bila mtu kukubugudhi. Mwanadamu anapenda uhuru. Hello? Mwanadamu anapenda hii fedha iliyozinduliwa 2008 ikapewa jina. Tusome kwa sauti, jina gani? Crypto maana yake ni kitu kilichojificha, something hidden. Currency ni fedha usiyoweza kuiona wala kuishika, lakini ipo wapi? Mtandaoni. Hello. Sasa hii fedha ya kwanza nimesema imezaliwa mwaka gani?
28.
Ikapewa jina. Hili jina, hii fedha ikaitwa Bitcoin. Hebu sema Bitcoin.
Bitcoin.
Nani ashasikiaga hili neno? Nyosha mkono. Sasa unajua ubaya wa Dar es Salaam, uzushi ni mwingi sana. Tukishasikia jambo tunalishana matango pori kwamba utapeli acha, na we hujui kama ni utapeli, unamwambia mwenzako bwana acha utapeli. Ni sawasawa ukutane na fuko la hela hapo chini. Limejaa nini? Mbona hamnijibu? Limejaa nini?
Imejaa noti.
Nyote mnaliona pap hizi hapa. Unajua kuna watu wataziacha, wataanza kubishana bwana, zile ziache za Freemason zile. Ukimuuliza Freemason nini, nakwambia sijui, na mimi nilisikia. Mwambie jirani yako tubadilike. Unajua tunampa promo shetani afu hatuna fungamano lolote naye. Yaani watu wa ajabu kweli tunaoishi mjini. Tukienda mikoani tunapewa ujiko kweli. Wa Dar es Salaam wapatieni viti. Jamani, ujanja kuishi mjini, sema mwambie jirani yako ni taarifa. Ujanja wa kuishi mjini nini?
Taarifa.
Yaani ukiwa mjini afu huna taarifa. Niishie hapo, naweza nikatoa neno likakuchefua. Yaani hakikisha ukiwa mjini unapata nini?
Taarifa.
Sasa hii fedha ya kwanza ya mtandaoni ilipewa jina gani?
Bitcoin.
Kuna mmoja namuona yuko na simu. Hii fedha ya kwanza ya mtandaoni nimesema zile zinazoshikika zinaitwaje? Zinaitwaje? Zinafanyiwa biashara inaitwaje? Forex. Na duniani zile zinazoshikika zote ziko 176. Ya Tanzania tukasema inaitwaje?
Shilingi.
T shillings. Hizi zisizoshikika zinaitwaje?
Cryptocurrency.
Ziko 15,000 na zaidi. Na rais mteule wa Marekani kaanzisha ya kwake. Wangapi wameona ile video? Tunaona ile video alafu hatutaki kujifunza. Ndo hasara hiyo ya kukosa taarifa. Jamani, hizi fedha za mtandaoni hazikai benki. Fedha za mtandaoni zinakaa kwenye benki ya mtandaoni. Ile benki ya mtandaoni inaitwa blockchain wallet. Blockchain wallet ipo kwenye simu yako, kwenye Play Store. Zipo nyingi sana. Na hizi fedha za mtandaoni zinafanyiwa biashara inayoitwa digital forex, na mamilioni ya shilingi yanaingizwa kila kukicha. Nimewaambia hizi zinazoshikika zinaingiza faida ya bei gani kwa siku?
Bilioni 5.
Kwa siku?
1.
Umeshtuka eh? Ukaona ni hela nyingi eh? Hizi nikawaambia zipo ngapi?
35.
Kila mmoja atoe simu yake ya mkononi. Nenda kwenye Google au kwenye Chrome. Darasa langu ndo linavyokwenda kwa staili hiyo. Tumeshaingia, naomba uandike Coin Market Cap. Umeipata eh? Gusa tena hapo kwenye rangi ya kijani. Gusa tu mara moja. Andika Coin Market Cap. Iguse Coin Market Cap. Huo ni mtandao, website inayokuonesha idadi ya sarafu za mtandaoni zinazoitwaje?
Cryptocurrency.
Angalia hapa mbele, zinazoitwaje?
Cryptocurrency.
Zinazofanyiwa biashara mtandaoni. Hizo wanakupatia list ya cryptocurrency 100. Kwa ujumla nimekwambia ziko elfu kumi na ngapi?
Na 5.
15 plus, lakini huo mtandao umefungua na kuonesha ngapi?
100.
100. Ya kwanza wamekuandikia inaitwa BTC. Umeiona BTC? BTC maana yake ni nini? Angalia hapa mbele.
Bitcoin.
Sasa soma hiyo sentence wamekuandikia hapo juu, today's cryptocurrency by market capitalization.
Prices
Umeiona? Ehe, endelea kusoma hiyo sentence ya pili. The global market ni bei gani? Naomba tusome vizuri jamani. 3.4 trillion. Rudia tena.
3.4 T.
Yaani faida iliyotengenezwa, angalia hapa mbele, ndani ya masaa 24 ni 3 point, nisaidieni, 3.4 T.
4.
Nimewaambia fedha zinazoshikika zinaingiza faida BOT na benki zingine bilioni ngapi za Kitanzania? 5 billion per day. Hebu sema 5 billion per day.
5 billion per day.
Kwenye cryptocurrency tumeona bei gani?
3.4.
US. Utajiri uko wapi? Jamani, fedha iko wapi? Utajiri mmeuona uko huku, uko huku. Jamani, matajiri wote duniani wamehamia kwenye nini? Hivi wewe ni nani uwe mbishi? Kuna bwana mmoja anaitwa Victor Hugo, ni Mfaransa, alikuwa mwanadiplomasia, alikuwa mwandishi wa vitabu na mwanaharakati. Katika moja ya kitabu likiandika alisema, hakuna kitu chenye nguvu duniani kama wazo ambalo muda wake umefanyaje?
Umefika.
Fedha hizi mlizonitolea zote zinaenda kuisha na hazitakuwepo tena duniani. Sasa wewe ukipinga, endelea kupinga, lakini teknolojia imeshaamua. Hello? Sasa kama utajiri wa fedha zilizoko mtandaoni jamani, yaani faida ya masaa 24 ni bei gani?
3.4 T.
Jambo kubwa kama hili lenye faida, ukiitiwa kimbia haraka, uwe wa kwanza kufika. Tumpongezeni mzee anaitwa Dr. Pazi. Mpongezeni kwa makofi huyu mzee jamani. Naomba usimame mzee. Huyu ni dokta, naomba uwageukie hawa wageni wangu. Huyu mzee amenipigia simu saa 7. Ananiuliza, hivi ukumbi unafunguliwa saa ngapi? Darasa tumesema unaanza saa ngapi? Yeye kafika saa ngapi? Hana cha kufanya. Tunatakiwa jamani, mwambie jirani yako we seriously need money. Neno la kingoni hilo usiliogope. Rudia tena, mwambie jirani yako, mguse, mwambie we seriously need money. Sasa huu utajiri huu umeingizwa ndani ya masaa 24 ambao wamewekeza kwenye huu mfumo tunavyoongea mimi na nyinyi, wanakula kuku kwa mrija tunavyoongea. Unavyosema maisha ni magumu, mwambie jirani yako wewe ndio mgumu. Sasa hizi fedha hizi za mtandaoni ndizo zinazotikisa dunia. Aliyoshinda urais Marekani ni nani? Mmemsikia alichokisema? Sasa miaka 4 ya Trump anavyokwenda kuwa uongozini, yaani yeyote atakayeelewa huu msamiati, yaani miezi 12 kuanzia sasa hivi, miezi mingapi? Watu wanaenda kutajirika mno watakaojifungamanisha na hizi biashara. Sasa sisi tunalo jukwaa ambalo tumesajiliwa kisheria. Jukwaa letu linaitwa My Legacy Chain Ecosystem. Linaitwaje? Ni jukwaa ambalo tumesajiliwa na tunakwenda mwaka wa 3. Jamani, jukwaa hili limejikita zaidi mtandaoni na lina wataalamu wa kutosha. Tulichojikita nacho zaidi ni fursa zilizopo mtandaoni. Si mmeona huu utajiri hapa jamani? Tusidharau jamani teknolojia na kujifunza. Sisi jukwaa letu limejikita zaidi mtandaoni na tumejikita mtandaoni kama mfano nitakao kwenda kuwaonesha hapa. Kuna benki kubwa sana mtandaoni, wengi tumeisikia. Hii benki inaitwa Binance. Inaitwaje? Inaitwaje? Nani ashaisikia? I say ni benki lakini haiweki noti, inafanya miamala ya mtandaoni. Inatuma, hebu sema inatuma, inapokea, inanunua, inauza. Fedha za wapi?
Mtandaoni.
Jamani, fedha za wapi?
Mtandaoni.
Na inakopesha, inafanya kitu kinachoitwa DeFi loan. Fedha za mtandaoni. Jamani, hii benki ilipoanzishwa watu waliitwa kama ulivyoitwa mzee Makono, watu wakaambiwa njooni mnunue share. Una benki account benki gani mamangu? NMB. Mjomba? CRDB. Shangazi? Una share hapo ulipo kwenye hiyo benki? Una share? Una share? Wale waliopata kitu kinachoitwa taarifa, hebu sema taarifa. Waliopata taarifa walishanunua share kwenye hizo benki. Mimi na wewe tumebaki kuwa wateja, tunaongeza tija kwenye ile benki, lakini hatufaidiki na. Unatumia simu mtandao gani mzee? Voda. Voda ina huduma ya fedha inaitwaje? M-Pesa. Wakati zinakuja huduma za mtandaoni za fedha, kuna wachache walipata ile fursa ya kuwa mawakala. Hebu sema wakala. Alafu mnakumbuka zile laini za uwakala zilikuwa zinatolewa bure? Mnakumbuka? Wengine wakadharau. Wachache waliokuwa na biashara za kuuza kaseti na kukodisha wakachukua ile fursa ya kuwa mawakala ya fedha.
Kwenye simu. Walipata pesa, hawajapata pesa? Ila kuna wachache hawakuona fursa ya uwakala, waliona fursa ya kununua share. Hebu sema share kwenye M-Pesa. M-Pesa peke yake Tanzania ina watumiaji wasiopungua milioni 20. Hebu sema milioni 20. M-Pesa inafanya miamala mingapi kwa siku? Ina maana wale wajanja waliopata nini? Waliopata nini? Ya kununua nini? Ni wenzetu sasa hivi. Jamani, sisi mchakato wetu ni wa share. Mwambie jirani yako umeitiwa share. Niwapongeze sana ndugu zangu wanaotoka Kilimanjaro, Wachaga oye. Mimi natoka Songea, ila nimewaambia waniite Kimaro na majina yote ya Kichaga yale ya kitajiri tajiri. Tuheshimiane. Unajua ni kwa sababu gani? Ndugu zangu kutoka Kilimanjaro walishashtukia zamani sana mchakato wa share. Uongo kweli? Nasikia ameniitikia kwa amesema kweli babangu. Naombeni mpe makofi huyu mama. Walishapata habari ya nini? Angalia, tunamiliki laini za simu, hatuna share M-Pesa. Lakini kuna wajanja wachache walishanunua nini? Na share huwa zina muda. Kuna kitu kinachoitwa IPO, Initial Public Offering. Inatangazwa kwa muda, watu wanaenda wananunua nini? Share. Zikishaisha wale walionunua ndo wanapata magawio. Hebu sema gawio kwa maisha yao yote. Hii benki inaitwaje?
Binance.
Kuna dogo alikuwa anasoma pale chuo cha udaktari IMTU. Ukiwa unaenda Tegeta kuna kituo kinaitwaje pale? Intachiki. Mnakiona kile kituo cha IMTU. Kuna kijana pale alipewa ada na mama yake aende akalipe nini? Ada ya kusomea nini? Udaktari. Yule dogo akapata nini?
Taarifa.
Mbona mmenyamaza?
Taarifa.
Za kununua share wapi?
Binance.
Toa simu yako ya mkononi. Alafu kuwa mwepesi kidogo, nenda kwenye calculator. Alafu andika 200,000. Yule dogo ile ada aliyopewa na mama yake alichukua $1,000 akanunua nini? Hebu sema share. Wapi? Yule dogo anaingiza dola laki, hebu sema $200,000 kwa siku. Zidisha hiyo 200,000 hapo na 2,800 uone ni shilingi ngapi dogo anaingiza kwa siku. Alafu dogo alishahama Tanzania, anaishi Dubai wanakokaa matajiri. Zidisha mara 2,800, ile ukizimia simo, sitaki mshtuko wote hapo. Kuwa na roho ngumu tu hapo. Mara 2,800. Mama umepata shilingi ngapi? Eh? Milioni? Malizia kwa siku. Dogo hana hata miaka 30. Amehamia Dubai, anafanya real estate mzee Makono. Jamani, mkisikia habari ya share ndio kila kitu. Kuna benki ya pili. Hii ni benki ya kwanza. Inaitwaje?
Binance.
Kuna benki ya pili wengi tunaitumia, inaitwa Trust Wallet. Hebu sema Trust Wallet.
Trust Wallet.
Imeanzishwa 2000 na ngapi? Wakati inaanzishwa hii benki, wakaitwa jamani, njooni mnunue nini? Kuna wachache wakapata taarifa. Kuna kijana mwingine hana hata miaka 30, tena Mtanzania, kaenda kachukua share Trust Wallet ya $100. Hebu sema $100. Na hizo share zilishaisha. Huyo dogo anatengeneza, hebu sema milioni 25. Acha kuumia roho, tamka tena, kwa mwezi, na hana miaka mingapi? Kama angenunua share zaidi ya moja. Jamani, nimewapa mfano wa benki za mtandaoni. Kampuni yetu ni jukwaa ambalo limejikita zaidi mtandaoni. Tumekuja na bidhaa tunaziita digital products. Hebu sema digital products.
Digital product.
Hello. Tuna bidhaa za mtandaoni zisizopungua 10. Tumekuja na sarafu ya mtandaoni. Ya kwanza niliwaambia inaitwaje? Iliyozaliwa mwaka gani?
2008.
2008. Sisi tuna sarafu yetu ya mtandaoni na ipo duniani, inafanyiwa biashara, inaitwa My Legacy Chain Coin, MLC Coin. Inaitwaje? MLC Coin. Ni moja ya bidhaa za kwetu. Sihitaji niizungumzie sasa hivi, nataka nikuoneshe bidhaa yetu ambayo napenda kuanza na hii.
Tunayo benki, hebu sema benki ya mtandaoni. Tuna nini? Kama ilivyo Binance, kama ilivyo nini? Kama ilivyo nini? Trust Wallet. Sisi benki yetu inaitwaje? Jamani, inaitwaje? Hii ni benki ya mtandaoni. Wangapi tumesha download hii benki? Jamani, hii benki ni kama ilivyo Binance au Trust Wallet, lakini hii benki imezaliwa nchi gani? Jamani, hii benki imezaliwa Tanzania, lakini tayari, Mzee Mwakuga nisikilize, hii benki tayari inatumika duniani na tumezama nchi 31 na zaidi tunavyoongea. Hello. Benki yetu inaitwa Millenia Wallet. Ni benki ambayo ina watumiaji 16,000. Hawa ni users. Wameshaipakua, wananunua. Hebu sema wananunua, wanauza, wanatuma, wanapokea fedha za wapi? Za mtandaoni. Kutumia nini? Ipo kwenye simu yako ya mkononi. Darasa litakalofuata utaenda kudownload. Hello. Hii itakusaidia wewe kuwa pata nafasi ya kuwa wakala wa fedha za mtandaoni. Si unaona ulikosa ile nafasi ya kuwa wakala wa M-Pesa na Tigo Pesa, eh? Sasa hivi hii fursa imekuja. Hello. Hiyo ni bidhaa yetu ya kwanza, tunaita Millenia Wallet. Bidhaa hii ya pili, tena kingine ambacho kipo kwenye Millenia Wallet, tuna special feature ambayo haipo kwenye wallet nyingine yoyote duniani. Kwenye Millenia Wallet unaweza ukachat na wakala unayemtumia crypto, unaweza ukafanya video call, mnaonana na mnazungumza. Hiyo ni special feature ambayo kwenye benki zingine za mtandaoni hazipo. Inapatikana wapi peke yake? Hii ndio bidhaa yetu ya kwanza. Na bidhaa zote kwa ujumla nimewaambia tunazo ngapi? Mimi nitazungumzia tatu tu ambazo tayari zipo mzigoni. Ya kwanza inaitwaje? Millenia Wallet. Ipo kwenye simu yako, nitakuelekeza utaidownload. Bidhaa yetu ya pili ni mlango. Hebu sema mlango. Rudia tena. Ni mlango wa wewe kuingia kwenye familia ya My Legacy Chain. Inaitwa 3 Web Domain Name. Millenia Wallet ni benki ya mtandaoni. 3 Web Domain Name ni lipa namba ya mtandaoni. Alafu hii 3 Web Domain Name ni mfumo wa kutunza majina mtandaoni, na hakuna atakayekuwa na hilo jina isipokuwa wewe. Na kwa kutumia hilo jina utaweza kupokea fedha, utaweza kutuma fedha. Kwa kutumia hilo jina ndipo mamlaka ya mapato wataweza kupata kodi kutoka kwenye biashara yako. In that connection, kuna sababu mbili kwa nini umiliki 3 Web Domain Name. Sababu ya kwanza inaenda kutangazwa muda si mrefu. Watanzania wote, wafanyabiashara wote, kama tulivyo na NIDA, ni lazima kila mmoja aende akamiliki nini? Jamani, ukamiliki nini?
Free web domain name.
Hii imeunganishwa na email yako na vyanzo vyako vya mapato. Na hapa ndipo mamlaka ya mapato walipo salute wakasema this is a very good product itakayowasaidia wao kukusanya kodi. Si nimewaambia blockchain ya Tanzania iko tayari? Ni muda wote inaingia kwenye matumizi. Sasa sababu ya pili kwa nini umiliki domain name ni sababu ya kiuchumi. Hebu sema sababu ya kiuchumi. 3 Web Domain Name itakusaidia wewe kuwa mwanahisa wa My Legacy Chain ecosystem. Hello. Imesukwa, imetengenezwa kwa mfumo wa vikoba. Jamani, tushasikiaga vikoba? Nataka mniambie, kwenye vikoba mwenye hisa moja na mwenye hisa 10 wanapataga faida moja? Anayepata faida ndogo ni nani? Mwenye hisa chache. Anayepata faida kubwa ni nani? Hii tumeitengeneza kwa mfumo wa vikoba, na huu ndio mlango utakao kusaidia wewe kuwa mwanahisa wa nini? Sema My Legacy Chain ecosystem. Mfumo uliowekwa huko kwa staili hii, Domain name ya chini kwa sasa hivi ni dola ngapi? 60. Sema dola 100. Bwana tumenyamaza. Sema dola 100.
Dola 100.
Dola 500.
Dola 500.
Ila ni dola za mtandaoni. Dola 1200. Dola 3000. Hii itakusaidia wewe. Benki ile niliyowaambia inaitwa Millenia Wallet. Si inafanya miamala kila siku? Hello? Si inafanya miamala kila siku? Baada ya wiki mbili kampuni inatoa kitu tunaita dividend au gawio kwenda kwa wale wote walionunua nini? Domain name, walionunua nini? Domain name na walionunua shares. Share jamani, muda wote inabadilika. Kwa sasa hivi ni dola 6,000 share moja. Na humu ndani tunao mashareholders wa kibao kibao tu, nikiwemo na mimi. Naombeni makofi sasa jamani, eh? Unapokuwa una share, una domain name, kila baada ya wiki ngapi nimesema? Jamani, wiki ngapi? Unapata nini? Unapata gawio. Gawio linatokana na nini? Linatokana na miamala inayofanywa na benki yetu iliyoko mtandaoni. Nimesema benki inaitwaje? Inaitwa nini? Tuna kitu tunaitwa millswap.com. Ukiwa ndani ya Millenia Wallet unaweza ukaibadilisha coin ya kwetu inaitwa MLC inakuwa USDT. Unafanya swapping. Hebu sema swapping. Unapofanya ile swapping, na sio wewe tu, ni wote wanaotumia Millenia Wallet, ile miamala ile inakusaidia wewe ambaye umepata 3 web domain name, unapata gawio kila baada ya wiki ngapi? Na kwa kuwa watumiaji wa ile benki nimesema wako 10,000 na ngapi, kila siku wanafanya nini? Wanaongezeka. Wanavyozidi kuongezeka, ina maana na magawio yanafanya nini? Yanaongezeka. Mmeiona hii 60 hapa? Haikuanzia hapa, ilianzia 15. Wakaambiwa jamani, nunueni domain name, watu wanaangaliana. Zile 15 zikanunuliwa, zikafanyaje? Ikaja 22. Jamani, nunueni domain name, watu wakaangaliana, zikafanyaje? Ikaja 30, ikaja 40. Sasa hivi imekuja ngapi? Na muda wote hii 60 itakatika. Itaanzia wapi? 100. Ukitaka kujua ni bei gani hii, unaizidisha mara 2000 na mia ngapi? 2800. Hizi fedha unaziingiza kwenye simu yako. Tutakupa utaratibu, utanunua nini kwa kutumia simu yako. Hello? Na unapokuwa na domain name, manake umeshaingia kwenye mchakato wa kutambulika kama mwanahisa wa kampuni yetu. Kumbuka, ukiwa na thamani ndogo ya domain name, nao faida inakuwaje? Yaani gawio linakuwaje? Ukiwa na domain name yenye thamani kubwa, gawio linakuwaje? Hii ni bidhaa yetu namba ngapi? Tuna bidhaa namba 3. Kwa mara ya kwanza barani Afrika tumekuja na sarafu ya mtandaoni na ipo tayari kwenye manunuzi, ipo tayari kwenye mfumo wa mzunguko wa kibiashara. Hiyo sarafu inaitwaje jamani? Inaitwaje?
MLC.
MLC coin ni coin ambayo ni ya kampuni yetu, na hii coin tunavyozungumza ina thamani ya 0.01 kati ya 7 na 8 dola za Kimarekani. Sasa angalia hapa, hii coin inatarajiwa ikifika Disemba, hebu sema Disemba, rudia tena, 2025, mtoto na amenisikia vile vile.
Disemba. Disemba.
Hii coin inaenda kupanda kwa asilimia, hebu sema 10,000.
10,000.
Rudia tena, unaweza usinielewe. Sarafu ya kwanza ya mtandao nilisema inaitwaje?
Bitcoin.
Ilianzishwa mwaka gani?
2008.
2000.
Na nane.
Njoo hapa. Ilipofika 2010, jamani, Bitcoin moja 1 BTC ilikuwa ni shilingi 150 ya Kitanzania. Nimesemaje?
150.
2010 ulikuwa wapi mama? Ulikuwa hapa hapa. Ulikuwa una uwezo wa kupata shilingi 150 ukanunua Bitcoin ukaitunza kwenye Bitcoin, kwenye blockchain wallet. Ulikuwa una uwezo wa kupata 150? Kweli eh? Ulikuwa una uwezo wa kupata 150? Lakini kwa pamoja tulikosa nini?
Taarifa.
Tulikosa nini? Na hata kama tulisikia Bitcoin, hatukutenga muda wa kwenda kusikiliza Bitcoin ni nini. Tunapenda sana uzushi, hatutaki kujifunza. Nilikuwa naongea na kakangu hapa, nikamwambia watu wana kitu kinachoitwa complacent mind. Hebu sema complacent mind. Tunaridhika mapema sana. Tunatakiwa tusiache, yani tusichoke kujifunza. Jamani, ina maana mama yangu ulikuwa una uwezo wa kupata hizi 150 mara 10. Uongo kweli? Ina maana ulikuwa una uwezo wa kupata shilingi 1500 tu 2010, si ndio? Ulikuwa una uwezo wa kupata 1500. Atufanye tu 1500. Uwezo ulikuwa nao? Mzee wangu, Mzee Makono, Gerard. Kweli ulikuwa unaweza kupata buku jero 2010. Hivi tulikuwa tushaenda Mwanza kipindi kile? Tulikuwa kwenye ile safari. Jamani, wote tulikosa taarifa. Hizi fedha za mtandaoni, jamani, huu ni mwaka gani? 20. Hizi fedha za mtandaoni huwa zina katabia kanaitwa volatile. Hebu sema volatile. Huwa zinabadilika thamani, na mara nyingi zipo zinazopandaga thamani. Bitcoin mjini inaitwa ni utajiri bila kafara. Mwambie jirani yako ni utajiri bila kafara. Ni nini? Bitcoin. Jamani, tuko mwaka gani sasa hivi?
2024.
Mama unaitwa nani? Irene, ulikuwa una uwezo wa kupata 1500 2010. Ina maana ulikuwa una uwezo wa kutunza Bitcoin ngapi? Ina maana sasa hivi ungekuwa na Bitcoin ngapi? 10, si ndio? Umezitunza kwenye blockchain wallet, si ndio? Kila mmoja atoe simu yake ya mkononi. Chukua simu alafu nenda kwenye Google. Andika hili neno hapa. Andika thamani ya Bitcoin. Bitcoin moja Tanzania. Nenda kwenye Chrome tayari, wasaidie basi walioko jirani yako hapo waweze kuandika. Jamani, habari zenu? Mbona mmenuna hivyo? Habari zenu? Mmoja ameniambia asante alivyovurugwa. Hey. Thamani hii hapa imeshakuja, thamani ya Bitcoin moja, malizia Tanzania. Una scroll juu kidogo, ndio hii hapa, hii hapa. Inafunguka, una hapo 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 hapo. Ichungulie tu alafu endelee kupata maumivu kimya kimya. Ukipata kiharusi ukidondoka simu, usimeze meno yako kwa hasira. Kaa kwa kutulia. Angalia, umesema unaitwa nani? Irene. 2010 tumesema Bitcoin moja ilikuwa bei gani?
255
Umeona Bitcoin moja sasa hivi shilingi ngapi?
255 million.
Milioni?
255.
Basi hiyo tano iache, sema milioni 250.
Milioni 250.
Jamani, milioni mia ngapi?
250.
Jamani, angalia hapa, Bitcoin moja bei gani sasa hivi? Milioni 250 plus. Angalia 2010 mpaka 2024 ni miaka mingapi?
14.
Miaka 10 na ngapi?
Na nne.
150 imekuwa milioni ngapi?
250.
Mama, ulikuwa na Bitcoin ngapi? Ina maana leo hii zile Bitcoin 10 ungezibadilisha zikawa shilingi, ungekuwa una bilioni 2.5. Hebu tuseme bilioni 2.5
Milioni
ambazo umezipata kwa kununua Bitcoin za 1000 na mia ngapi? Miaka 14 iliyopita. Sasa hizi jamani, jamani, salama. Ukikosa taarifa, dunia imesha kutupa mkono. Dalali mjini anaishi kwa taarifa. Dalali anajua kiwanja kipo wapi, nyumba iko wapi, anajua kiazi kizuri cha Obama kinatoka Njombe CPI, anajua mchele mzuri unatoka Kahama, anajua maua yanatoka mkoa gani ya kupeleka. Dalali, hebu sema dalali, anaishi kwa taarifa. Jamani, sisi tunajipiga kifua, tunaishi mkoa gani? Jamani, mkoa gani? Mwangalie jirani yako, huna Bitcoin hata moja. Alafu ushasikiaga tu Bitcoin Bitcoin, unang'ang'ania utapeli utapeli utapeli. Mzee Mwakuga, nakuomba mzee wangu, Mzee shikamoo. Yule mzee Asei unamfahamu?
Ase namuelewa sana.
Jamani, kulikuwa na Wachaga ngapi? Walisikia habari ya nini? Huyu mzee anawafahamu hapo Kariakoo. Wakasikia habari ya Bitcoin, wakachangishana dola 10,000 10,000, wakanunua nini? Zilivyoendelea kupanda panda, wakastuka. Yaani Mchaga akiambiwa hii kitu inayo hela, aulizagi mara mbili, anaweka mzigo. Unajua walivyochangishana zile fedha, Bitcoin ilivyopanda, wakaziuza. Mmoja wao akanunua Bitcoin za dola 40,000. Huyo bwana ilifikia mahali alikuwa na Bitcoin zaidi ya 1200. Hebu sema Bitcoin 1200. Alafu Bitcoin moja ni milioni ngapi tumesema? Huyo mzee hayupo Tanzania. Anawekeza real estate duniani huko. Na huyo mzee anamfahamu. Anaonekana Kariakoo sasa hivi?
Sawa, naenda dukani kwake.
Hayupo.